Next day. And that's why I am here today.
Timu ya taifa ya ulengaji shabaha inanuia kuandikisha matokeo ya kuridhisha katika mashindano dunia ya IDPA ambayo yatafanyika huko Atlanta, Marekani kati ya Oktoba 8 na 16 mwaka huu. Jumla walengaji shabaha 12 tayari wamethibitishwa kushiriki, huku wakiwa wamepigwa jeki na Wizara ya Michezo ikiwa chini ya Ababu Namwamba.
Lakini tunajaribu tuone kama kutoka wiki hii ambayo inaenda kuanza tuweze kufanya jukumu hapa na pale. Na vile Wizara ya Spoti pia imeweza kujitokeza ikasema inaweza kutusaidia kutupeleka kwenye kampu, ikaweza kutusaidia na malipo ya hapa na pale. Itakuwa mara ya kwanza ambayo sisi wenyewe tunaweza enda kwenye residential camp ya safari ya kusafiri nje. So this time round najua tutakuwa tuko afadhali.
Inakaa ni kama kumekuwa na mwamko mpya chini ya Babu.
Kabisa. Ile lazima tuseme kongele kwake kwa sababu kama sio yeye, unaona hata juzi tulikuwa kuna African Championship ambayo tulikuwa naye pale Kirigiti na aliweza kutushikilia sana.
Walai.
Yeye na wizara walikuja wakatusimamisha kabisa, wakaweza kutuangalilia ni pande gani sisi ambaye tunakosaga kupata usaidizi kamili kamili. Ndio mwisho unasikia hatukufanya vyema kwa sababu tulikuwa tunakosa, hatukufanya vyema kwa sababu tulikuwa tunakosa. Lakini taji zote zilibaki Afrika, za Afrika zilibaki ya Kenya.
Kenya itanufaika na ukumbi wa kisasa.